Ekanisa ya Friends Quakers nende abekhuli bosi, mulembe bosi, mulembe khandi. Nesinjira ano nakhupiranga efamily ya John ya Barasa pole kwa sababu ya kupoteza Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Daniel tumekuwa tukiishi na yeye Naivasha. Kusema ukweli, watu wawili Naivasha, marehemu Elina na Alice, walikuwa wa msaada mkubwa sana Naivasha. Bwana Yesu asifiwe. Elina alikuwa shemeji yangu, hata mimi nilipitia mikononi mwake, nikapatikana Naivasha, ndio nikajua familia yake kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwamba wacha Daniel aende akapumzike mahali pake mbinguni. Majina naitwa Rebecca Mukunga, mimi ni dada ya Muombe mwenye alikuwa ameoa Elina. Bwana asifiwe. Asanteni sana.
Friends Church, familia ya Mukanda Chisambula, abekhusi bosi mulembe, mulembe sana. Ndaparanga endi sendikho na manyinji kokhubabolera ta, kwa sababu kama nikupoteza, nimepoteza ile watu ambao nililea. Daniel akikuja kwa maua huko was just a young boy, lakini khwekhala mwinjira indayi. Mwana omusoleli uno yamanya olwikho, papa ni papa. Ingo ino nawuliranga omundu murunyi sana, lakini ile sinamulolakho nali murunyi ta. Kho ndenyela khubasaya mure family ino masayo, kwa sababu mahali tunafika, this home is now already gone. Hakuna mtu anabaki hapa, because abandu bakhwitirire njakho mbaba no bosi balarulanga, balasikalanga na abana khola khumanya mulwanyi muno ni wina. Kho abamulasikala mulwanyi muno mukhukumbuje mumanye muri khuno olwikho mulwanyi muno esio nisio olinayira Elina marehemu. Ne abana bano bakhwibula nende Elina. Hebu msimame watoto Elina. Okay, sawa sawa. Hawa ndio wameweza kukuja. Hatukuwa na familia kubwa, familia yetu ilikuwa kidogo. Thank you very much. Martin Muombe.
Wali utakatifu nende serikali nende balia bosi balashire etsikasi tsiabo namusheshe nende mulembe. Esie Dan nomwana wanje niye. Mani Dan ibulakho isiku yanangakho ari Nyongesa tawe. Yananga tsa baba oriena tawe ni mulamu baba. Dan yetsire ano yetsanga iwanje ilia khupa naye tsimbakha khulondokhana nende maisha. Kho khukalia kosi ka bandu bosi balakaye, nyala khubola tsa endi pole mulamwa, pole Nyongesa kakwe. Asante.
Asante bawanda bana. Hakole khulatu. Hakole khulanga. Asante mno, I shall be very brief. Makhuwa ka Daniel. Daniel, we grew together. Tumekuwa kama mandugu. Daniel hatujaikosana. Mimi ndio nimewahi mkosea siku moja tu. Niyenjere rumbi na mukate ndo kula shaba kwezi. Na mupire tsinyimba liola saa 10 neshe wao. So nakosa Dani ochenda bulayi amakosa kanako umbere. Na sasa khulamupiranga asante. Dani has been a close friend to me. Dani, we talked last on Saturday, na Dani akaaga on Monday. It was very unfortunate. Very unfortunate. So khulamupira mwesi asante betire khuwe munda Daniel ochenda bulayi osheshe Ben Mukonesi Wanyama osheshe John Barasa omukanda notukhe wene neinjira ifwesi. My son, my darling, rest in peace.
Madhabahu ya kanisa letu la Friends Quakers, familia, waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni? Mirembe cha Dan. I'll be very brief because the weather is not all that good. Mimi naitwa Madam Millicent Baraza. Wakati niliingia kwa hili boma, nilipata 4 strong Ladies, wamama wa nguvu. Na hao wamama nilisoma mambo kutoka kwao. One, they were very hardworking. Hao wamama walikuwa wanaamka saa 11, saa 10 ya usiku. Wanafanya kazi kwa shamba, wanalima, wanakamua maziwa. They were very hardworking ladies until, yani kama wewe sio kuvumilia haungeweza kukaa nao. Now, Dan has been good to me and to the family at large. We have lost. Wakati nilifika kwa hili boma, nilikuwa hata sijamaliza miezi 2. Dan came to whisper to me that, do you know that Dad wants to take dowry to your home? Sikuamini. Nikanyamaza tu. Until my husband told me about it. Dan was kwa ile msafara ya kwenda mpaka Chekalini. You can imagine walking on foot mpaka Chekalini. He was a darling to me. Have lost. When he has been out, he used to make follow-up huku nyumbani. Mnaendeleaje? How is Josh? Namwelezea. Ugonjwa ni mbaya, imetunyang'anya. We have no words. Waombolezaji wote, asanteni kufika kutufariji katika hili boma. My daughters and sons, take heart. Mungu ndio mfariji mkuu. My daughters in laws, can you go and read the book of Ruth? Itawasaidia na itawasimamisha katika hii maisha. To my co-wife, Respa, you have been a teacher to me. Kila mara wakati maisha ilikuwa inaniumbisha, inanihangaisha, I used to run to you because my co-wife Fanis has been out. Ulikuwa unaniambia vumilia, take it easy. Nilikuwa nakusikiza, ndiposa nimefika mahala nimefika. My daughters-in-law, sit home. Huyu mama atawaelekeza, kaeni na yeye hapa mumtunze kwa hizi miaka ambayo Mungu bado ametupea sisi na yeye hapa duniani. Thank you very much. I want to appreciate the teachers who have come. Kama bado muko, mtateremka kwa John Muganda. The Salvation Army people also, teremka, and all my friends wa familia, teremkeni chini kama hujapata kitu. We also have this special group called NDF. Please MC, I told you, usiwache nje. Thank you very much. Millicent Baraza, Muganda.
Mirembe bosi, mirembe betsile khukhonya masika ka Daniel, mirembe, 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 mirembe. Esie iberere sana shichila omwana wanje uno samwana nafwa yamulakha nali nomwesi mulala, niye yebulwe nali nomwesi mulala. Mirembe. Sasa mwana uno nabondokhana ninaye atiti tsa atiti, Danieli khwasunganenje tsa lwotya kalawe tsa bana bari khuyibane, bari khuyibana nomwana tawe. Abenje omwana omuri khwisie sana, ninjochera yangaya. Ne esie iberere nende obuberere khu Daniel khufwa khundakha sana, mbererekho tu, lakini elibukana mundu noli ano ulabukananga ta, otsia obukana khurula bulano, shichila esie libukana likhonyire sana khulifwa lya Daniel. Ne Daniel undeshere abana barano, Bana barano shichira wayila tsikholo khale, mulala bari Mumeru omukhulundu, alafu mutiti bari Munigeria, ne ketsile kalanyolekha bari, ketsile kalanyolekha, yani hata naendanga sana, naendanga sana, shichira ketsile kalanyolekha bari nomuwanga, ne mwene walakaya ari Munigeria. Kho alafu esie musalirekho nende bana banga Daniel basikale, mubasalirekho, mubasalirekho bana banga Daniel. Nurire awenawo notsia Manyinyi, esie nalomba khabia khanje khatitiya bari lola mwakhala bwalia, balakaya bario abana beshikulu shino. Kho musalire Nyasaye niye ulamanya limenya lyanje nende bambotso bano, khandi mubasalirekho batufie shindu shikali sana. Nakhola awenawo Nyasaye amulinde.
Mala cha Yesu, abantu balayi,
Amina.
Banja.
My name is Dewon Barasa. I'm in grade 3. My school is called Pilgrim Academy. Bye, Daddy.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo? Until you people will answer me. Hamjambo? Hamjambo tena? Nawashukuru sana kwa kuja kujumuika pamoja na sisi. Nawashukuru kwa kuchukua muda wenu kuja kuwa pamoja na sisi hapa. I know it's not easy. Nitachanganya lugha kwa sababu ya vile sitawezewa kuongea kwa lugha moja, so don't look at it kama nitakuwa nimeongea vibaya. So to start with, my name's Marizia Chibai. I'd like to first of all introduce people from my home, from my place. Mommy, kindly where you are, simama tu and wave. Confidently enough, I want to welcome my siblings. Karibuni sana. Nataka msimame tu wherever you are to wave. Nawashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kuwa kando yangu, kuwa pamoja na mimi katika hii safari. Nashukuru sana. There are two people. Or let me say one. There is one person katika hiyo group nzima. Nataka nimwite tu aje hapa physically kuwasalimia na maneno mawili tu ama moja ile ataweza kusema, kwa sababu ya kwamba mwenyewe atapeana sababu. Mr. Kasim Chibai, you're welcome. Tunafanya hivi kwa sababu ya wakati. This is my brother, my elder brother.
Kanisa ya Quakers, abamachina, abemeresi ba emishia, mulembe, mulembe khandi. Mbare mbere mulwanyi muno luono sana, ndakande nende abandu abanji, kata papa wakhabola ano ndakande naye sana. Makhuwa manji, chief uli musiani wefu abere abolere. Inangwa Kasim Chibai, uno nomukhana wefu, bano nabewa banje, uno nende omusatsa oyo. Emanyire amakhuwa kaberewo amanji, lakini likhuwa litong'ana elala. Efwe abawanga khwenya khutsilisia olwibulo lwa Daniel. Obulamba nomba nobubeyi, abandu bakhawulera, shimbere mwenyere khubole? Lano shikhubolanga. Efwe abawanga khwenya khutsilisia olwibulo lwa Daniel. Abana babiri bano esie ndamanyana ninabo sana. Uno niye bulungwa kata khubola yatandana sana. Khubera khwabere nende amakhuwa ano mbo, uno ningakhwa, nende amakhuwa ano, oh, shino mukhasi womungo muno ta, oh, sijui shina, oh, mara shina. Likhuwa ndenya khubola ndieri. Likhuwa libolekhanga mu Nigeria nomba fwana shina. Khwekhale khwalomaloma. Nembola abamachina, ngakhwa wanje uno naba nali nende amakoso, makoso katira bosi. Omukhana nende omusia. Khubera Daniel yetsa paka ingo. Daniel esie ndekhala ninaye munzu mwa mama. Khwalomaloma. Daniel alomalomanga nende mama wanje khusimu. Mama wanje uno yakharula yatsia Nairobi wa Daniel. Mungolobe ndabere ano nende basakonyene Daniel. Uteshe omukhana wefu undi ali ano mutiti. Bakhabetsanga nende Daniel Nairobi. Kho shende makhubola ni shina? Ndetsa mulwanyi muno likhuwa lia Nigeria ne shina liba very powerful, very, very powerful. We could not move. Okhubera likhuwa, lakini ndareba likhuwa elala. Okay. Si Nigerian tawe.
Lano abana bano shino ba Daniel ta. Eh? Mbula nderebanga ni Nigerian ta. Khukane lano abana bano shina bamachina ta. Khuba khwenya khumbakha nomba khusasia. So let us remain focused. Shende makhubola. Nengala mbole Daniel samwana yamulekha nashiri. Chibai Yusuf Chibai. Yalekha omwana uno nashiri khumakulu nashinunanga. So this is fate. This is destiny. Yakania abandu babili abalekhwa nibashiri. Khandi abana balimo balesherwe nibashi. So khuteme khukhusia abana bano. Bamulamu yanje manyire barano khushiri khwakana in so many ways. But usually shembetsanga omundu wa makhuwa manji ta. We have a very wide family, very wide family. Nobirekera awo noreba mbu Kasim, bara nisie Kasim weimberi balakhurerakho. Mbere mulwanyi muno khandi shirimo khubera bambolere mundikhale paka Tuesday. Bambere eshindu bambolere likhuwa mbu olufu nomba shina. Ta. Nifwana ni inyanga ibakholanga fwana imali ya marehemu babala abakhasi, babala abana, babale emikunda, babale kheshilindanga inyanga yeneyo. Engoro babala fuchirire embeo nomba balanonda khubera erule Nigeria. Eh? Balanonda. Ndalabawo. Ngaja abamachina kidogo. Khwatsilekho nokhutsia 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 mpaka khandi lano bandekha mulwanyi. Ndetselekho nende abakofu banje abo bola saba. Machina shalolokha ta. Lakini lano efwe we are gentlemen, we are learned, we are exposed. Makhuwa manji shikhulimo tawe. Bindu bino byosi khukholanga khubera abana bano. Shinabwene. Kata abandu betsera ano likhuwa likali ni abana. Shinabwene. Mundu witsire nende likhuwa lindi tofauti, eliene elo lilonda sa mwana. Mundu witsire aundi mbu alanyola omukhasi, nomba alanyola shina, hiyo inafuata watoto. Kho murio muno sana, shindalabukula obuyangu bwenyu ta, lakini mumanji namanji, tsimbia tsiawukhananga, lakini abaluya milimo chefu chosi chifanananga. So khulainjisiamo amakhuwa manji tawe. Murio muno sana.
Thank you, bro. Where do I start from? Mmemsikia vile amesema? Safari ya muonekano wa, unajua sasa, this is how it stands. Nasimama mbele yenu kujitetea nikiwa peke yangu kwa sababu yuko hapo na hawezi inuka kuongea. Tuelewane kwa hiyo. Lakini the truth remains, this man went home. He ended up sitting with my family members. They talked and they agreed. So basically, vile amesema makosa inatushika wote. Nimemuomba mara mingi zaidi kuhusu the rectification on that part. My husband Daniel. I don't know why, and I knew this day will come, lakini sikuwa nimetegemea katika hii njia. And I'm having the courage ya kusema hivi na kusimama mbele yenu kwa sababu najua anajua. So for those who are feeling somehow different, I'm really sorry. I'm really sorry for the feelings, different feelings zenye nimeweka katika roho zenu. Lakini I might say maybe it was a promise or an agreement between the two of us, and this is how God decided that it stands out. Vile mtu anakuwa na fikra zake katika roho yake mwenyewe anajua. For those who have learned forgiveness, you know the way to go. Kwa wale wameumbwa kusimama katika msimamo yao yenye saa ingine haina udhabiti, you know yourselves. Na pia mnajielewa vile inafaa. So no need to even talk much, that is what happened. My mother came to the house. She traveled all the way kutoka Mumias, alikuja akapatana na Daniel, walikaa chini wakaongea. As the very first person, family member mwenye alikutana na mama. Then the second person was my brother, then my sisters. Wale wamesalimia mkono yake, na sisimami hapa kusema kitu haijafanyika. Wamekutana na yeye na wamemuona. So basically, this is it. That is the story, that is the shortness of the story. So what you've known, what you've heard, and what is going to happen from this point on, that is it. Courage yangu bado nabaki nayo, na nabaki kwa sababu ya ile mapenzi nilikuwa nayo ndani ya maisha yetu sisi tukiwa pamoja. When we met, we talked, we agreed, we loved each other and we settled down. For 10 years plus, this man was besides me. Alinipa security yenye naweza sema dunia mzima, sidhani kama Kwa maisha yangu hii miaka nimefikisha sahihi naweza kuipata mahali pengine popote. Alinipa courage ya kusimama, alinionyesha ile mambo ya kufanya wakati fulani na wapi. The only thing stands and remains, this man ni lazima tungeheshimu maneno yake. Wakati unapeana point yako anakuwa hayuko sawa nayo, then he tells you no, that is it. Hata waibadilika. Ikuwe unafikiria labda msimamo wake ni mbaya, ama wewe vile wewe unafikiria hiyo ndio iko sawa, yeye msimamo wake utauheshimu. And all in all I know, he used to mean good. Ni lazima kuacha mahali utakuwa uko sawa. Sikutegemea Daniel atalala, hii style amelala, hawezi kuongea kuinuka kwa situation kama hii ama wakati kama huu. Ugonjwa wa Daniel. Daniel naingia katika boma yao mara ya kwanza mwaka 2014, 2014. Akinifikisha mbele ya uso wa Mama Reba. Nikakutana na mama kwa mara ya kwanza, mama mkarimu, mama mwenye mapenzi. For sure I can say there's nothing, nothing wrong yenye ishawahi kufanyika katikati yangu na mama. Nitaishi kumheshimu miaka yote, nitaishi kumpenda miaka yote. Ile mapenzi ile unaweza patia mama yako mzazi. Mama nampenda, najua ananipenda. Jambo la pili, mashemeji. The way you received me, every single person in different dimensions. Tumekutana sehemu tofauti. Kuna wale nimekutana nao kwa boma mara ya kwanza, kuna wale tulikutana sehemu zenu za kazi, kuna wale tulikutana kwa sababu ya shughuli fulani moja moja mbili kwa mara ya kwanza. Lakini nawashukuru sana kwa sababu mpaka leo sijawahi kukuwa na shida na hata mmoja wenu. Nashukuru kwa mapenzi yenu, nashukuru kwa mmoja wenu, nashukuru kwa nyinyi kuwa kando yangu, kwa sababu sio jambo rahisi kutegemea kitu kama hicho ukiingia katika boma la mtu. Kuna wengi hupitia matatizo. Ile amani ambayo iko ndani ya boma ya Mama Reba ni amani ya kuheshimiwa, ni amani ya kupewa heshima. Wote kutoka ule ako juu mpaka chini wanaheshimiana kwa kiwango sawa. Hakuna ule anaonyesha mwingine ukubwa na hakuna ule anataka kufanya mwenzake ajisikie mdogo. So Daniel, let me go straight to his sickness. Kwa mara ya kwanza ugonjwa wake 2016. Hapo ndo mahali tulianzia safari ya ugonjwa wake. The man fought on. Very the resilient man. Ni mwanaume mwenye nguvu. Katika magonjwa yake amelala kwa kitanda hivi, uko kando yake na huruma unamwonea, lakini anakupatia courage ya kukuambia atakuwa sawa, atainuka na maisha itaendelea. Nguvu yenye ilikuwa ndani ya mwili yake, hata wakati anasikia it is to the point that some of the people are looking at him like it is going to be the end of it. Alitupatia chance so many times after having doubts severally. Na akainuka. So this time around and whatever happened, the courage in us ilikuwa tu ni kitu Daniel ametupatia kama mazoea, atakuwa tu sawa. Whenever it comes and it gets to a point where it goes higher, tunajua ni mwanaume mwenye ana nguvu zake na atainuka kutoka hapo. So that was our expectation. Wacha ni short time kidogo. On 17th, it was on Monday. That was when it happened. Dan, mahali umelala, where you lying right now, I could not help you. I did what I could at that time. Mpaka dakika ya mwisho unateleza kutoka kwa mikono yangu mbele ya macho yangu. I was still there waiting for you to wake up, at least something different happens. But it never happened. Stood beside you for the longest time that I could. Bado haikufanyika, the pain in my heart. Hakuna mtu mwingine anaweza kuelewa ile the deepness in my heart ya kupoteza huyu jamaa kando yangu. Mazungumzo, maelewano, the plans, the what, the promises, the whatever, it is just vanished like that. Sababu sahii mimi na yeye we can only meet in the spirit world.
Lakini physically what is going to happen now is now telling me in reality that I'll never see him again. Maybe in some other state. Dan, thank you for being strong. Thank you for every other thing that you've done, specifically on a very single person that you, every single person that you met in your life. Niko sure impact yenye uliacha kwa kila mtu mwenye ulipita mbele ya macho yake ilikuwa positive. And most of them imewajenga, imewasimamisha, imewafanya wamekuwa sawa. Wana kila sababu ya kukushukuru kila wakati kwa sababu ya vile uko. We have every reason to thank you. You inflicted values inside us zenye tutakuwa nazo, tutashinda kushukuru siku zote. Kwa kiwango fulani ulileta mabadiliko katika maisha yetu. Watu wengine wale tunaweza kukubali. That is the reality. Dan, naomba msamaha kwa hili, but allow me do this. Dan, I have to mention Naivas. Naivas fraternity, kindly you people where you are, simameni tu muwevu. Where you are. Nawashukuru sana. Siwezi kuwashukuru kwa kiwango ile inahitajika. Nawashukuru sana. Nyinyi wenyewe mnajua. The occasions, the times you people have related with this man, the many times it has happened in the place of work, labda ana collapse ama anafanya nini. You people knew how to get news in, you people knew how to handle him, you people knew how to stand before him. Yeye maneno yake kiwazi alisema, Naivas ni mahali ataishi miaka yote, Mwenyezi Mungu anampatia akiwa hai katika hii dunia bila kuchoka. Hiyo inaonyesha kiwango ya mapenzi yenye mlikuwa nayo juu yake. And he felt it because he was feeling comfortable, as comfortable as Naivas was his home. Alijisikia sawa sana. Nawashukuru sana, na shukrani zangu mzirudishe kwa wale wengine wenye hawajawezewa kufika hapa kuniona nikiwa natamka hii maneno. That is deeply from my heart. Asanteni sana. Dan, thank you for the lives you've shared, and I promise to never forget about the memories you've had in life. Siwezi kusahau hata siku moja. Nashukuru kwa watoto ambao ulinipa. My two sons are besides me. Thank you so much for that. Nitakushukuru siku zote kwa sababu mwanaume ambaye ulikuwa na msimamo na ulimaanisha, and you did what you meant. Thank you for this far. As much as things are looking this way, the courage in you and the confidence in me, it means that number one, where you're lying, you're peaceful. Where you're lying, you're okay. And I know God is going to give us peace. Wacha nikatie hapo. Asanteni sana. Dan, always know that I love you.
Bwana asifiwe tena wote. Acha nipee watoto.
Praise God. Praise God again. First, I'd like to welcome my teachers, my class teacher, and my English teacher. You wave where you are. I am Angela, Mary Angela Barasa, the last born of Daniel, from Evangeline or Mama Maureen. Yes, my dad was a loving father and someone to lean on. He was there, even not physically. He was meant for my heart. My father was a humble person. He was always optimistic. He was strong over those years. He has never given up. He was failed by his love. Even though he was sick, he kept on moving on. Even though if he's gone, I still love him.
God is good and all the time.
My name is Brenda Baraza, and I'm Daniel's second born. And standing right here, I'm proud to be called a Baraza because he taught me a lot. He was a hardworking, a caring, and a humble man who showed his love in meaningful ways. My father never stopped being a loving and devoted dad. He was hardworking, humble, and always put his family and children first in ways that mattered most. Even when things changed, his love for me never wavered. One of my favorite memories of him is how he used to bring us small gifts, little surprises every single day, take me to school every single day. It was his way of reminding us that we were always in his mind and that his love was constant. Those small gestures meant everything to us because he showed us who truly he was, a man who cared deeply, who found joy in making others happy, and who never let life changes the love he had for his children. Though he's no longer here, his love lives on in my heart. The lessons he taught me, the kindness he showed me, and the warmth of his presence will never fade. He was and will always be my father, the man who shaped me, loved me, and made sure I knew it every single day. Thank you.
Mulembe vosi, mulembe handi. Kwa majina ni Maureen Inyanji Baraza. And first and foremost, I would like to acknowledge the presence of my friends from Nairobi, my family from Kisii. Kindly please wave. Stand up. Thank you so much for coming. Thank you for your support. I really appreciate. I mentioned Kisii, sijaona mtu, but it's okay. Oh, thank you. Thank you very much. I also want to appreciate my cousins for being there for us. It's been a journey. Thank you very much. The Inyanjis, I really, really love you so much. Thank you, thank you very much. For my dad, it's been a journey with him. My dad has never neglected me. Anything I needed, he provided. When I was in high school, even my friends can testify. My dad would give me everything. Nilikuwanga tu nasema budangu kwanga Naivas. Usiniambie kitu. So he really provided everything, school fees, shopping. I never lacked. I was never sent home for school fees. In campus is when I found out he was unwell. From the pictorial picture, hiyo picha mnaona nikifanyiwa graduation. He was actually from the hospital the previous day, and it was a surprise. The amount of times I've gone to visit him, the amount of times he's been unwell in the hospital. It's been a journey with my dad, and I'm really going to miss him. We had really planned to come to Ushago in this December for the Inyanji's family, Inyanji celebration as we normally do, and he's not here anymore. I'm going to read my tribute. Today I pause to reflect on the life of not only my father, but my first love. The lessons you taught me every moment will be together or converse via phone call or profound and will not go to waste. You have taught me and shown me how to speak my mind and always be strong in challenging times. You showed me to be kind, resilient, and compassionate. The amount of wisdom you've shared with me is immeasurable. Dad, though you're not here in a way I wish, your memory lives on in every story, every lesson, and every laughter. Your legacy Your spirit will remain with me. I miss you every day and time. Thank you for the time and lessons you shared. I will honor your memory with love and respect. Rest well.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Jua tukiongea mengi, mengi yamesemwa. Kwa hivyo tukiongea mengi tutaharibu maneno. Hatutaki kuharibu maneno kwa sababu sisi wote tumekuja kushindikisha Daniel. Amekuwa baba mzuri. Kabla sijasema kitu, watu wenye wametoka Naivasha katika wenye tunashiriki nao wainue mkono mahali wako ama wasimame mahali wako. Pia nakaribisha dada yangu na ndugu yangu wainue mkono mahali wako, masista wangu wenye wametoka Meru. Pia kuna walimu wenye wamefuata watoto wangu kutoka Naivasha. Inue mkono mahali wako, tunawatambua. Asanteni sana kwa kukuja, kwa kuwashindikisha. Ha? Nakaribisha tena vijana wenye wanashiriki na Maureen, marafiki zake, wainue mkono mahali wako, wenye wametoka Naivasha, Nairobi, wainue mkono mahali wako. Asanteni sana kwa kukuja kuomboleza pamoja nasi. Tunashukuru Mungu mahali ame
Sisi hatuwezi uliza Mungu maswali, sababu Mungu haulizangi maswali na hatuwezi muuliza, yeye ndiye anajua zaidi, maana sisi wote tuko tunaenda hiyo njia. Sasa sisi wenye tumebaki sisi tumefanya nini kwa ulimwengu? Na mwenye alisema vifo zinafanyika kila wakati, lakini siku ya leo tumetangaza hakuna kifo wala mapooza katika hii familia tena. Tumeikataa. Sisi tunaaminia Mungu wa kila jambo. Sitaongea mengi mimi. Daniel amekuwa baba mzuri, amekuwa kama mlezi katika watoto wake, hajaiwaachilia. Sijui nitasema nini kwa sababu wacha Mungu afanye yake, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, tunastahili kuangalia mbele. Mama amekuwa msaidizi wangu. Mama amekuwa, wakati niliingia hii boma 1998, mama ndiye alinionyesha mambo ya maombi kwa hii boma. Akaniambia ukitaka kukaa huku lazima ukuwe mtu wa kufanya maombezi, na nikafuata, na nimeona Mungu akiwa upande wangu, akiwa upande wa familia yangu, akiwa upande yetu. Wacha nikaribishe Mary.
Hallelujah. Amen.
Mlembe cha Daniel, mlembe cha Daniel. Simeeleza Daniel alikuwa kijana wa furaha. Tusalamiane kwa sababu Mungu alitupa kibali cha kushuhudia na kusherehekea maisha ya Bwana Daniel. Kwa majina naitwa Caleb Sifuna, nikiwa mhubiri hapo na Mshia Friends Church, na nachukua hii fursa kumkaribisha mchungaji wangu akajitambulishe, alafu tutaendelea kwa kuanzia hapo. Asante sana. Karibu Pastor. Asante sana. Pastor ananipa ruhusa tukaweze kusoma neno la Bwana lenye litatia imani na kutupa amani mioyoni mwetu kwa mpoteza ndugu yetu Daniel. Na tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 8. Na nitasoma kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Amen. Isaiah 55, chapter 55 verse 6 to 8. Inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu atapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Na hilo ndilo jina neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya. Pia mtaniruhusu nikasome kutoka katika kitabu cha Psalms, Zaburi, chapter 118 verse 6 to 17. Psalms, you'll allow me to check for that verse. Nitarudi kwa kiburi kidogo. Sawa. Psalms verse 100, chapter 118 verse 6 to 7, 16 to 17. Inasema hivi: mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Na hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana, na nitaimba wimbo 158 nikikaribisha mchungaji. Utandeka mwami Yesu use ukhonye lwa ibe ulangaba andi utandekamba mwami mwami use ukhonye lwa ibe ulangaba andi utandekamba. Tuamini na tuombe mchungaji anapojitayarisha kutulisha mkate mtakatifu utokao kwa Bwana. E Mungu Baba, ni kwa mpango yako tumekuwa hapa siku ya leo. Hatukupanga tutakutana siku ya leo mahali hapa kushuhudia maisha ya ndugu yetu Daniel ambaye ametuacha.
Mwenyezi Mungu, hii ni mipango inatoka kwako. Hakuna mwanadamu ambaye ni mshauri kwako, kwa sababu ungekuwa na mshauri maisha yetu yangepangwa na mwanadamu, lakini mipango yako Mungu ni siri kwetu wanadamu. Namkaribisha mchungaji anapokuja kunena, ukamtie na yaliyo yako Mungu, ukaondoe yaliyo yake. Neno ambalo atalihubiri siku ya leo ikalikuse roho ya kila mmoja ambaye ako mahali hapa. Watu wenye wamekuja hapa kushuhudia matanga ya Bwana Daniel, Mungu wataacha mahali hapa wakiwa wamebadilika. Utabariki kila mmoja na yote ambayo iko mbeleni mwetu. Mwenyezi Mungu unachukua ushukani. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Karibu.
Nataka nichukue nafasi hii niseme pole sana Mama Reba, pole sana wajane, pole sana ndugu na dada wa marehemu, pole sana jamii ya Bamajina, poleni sana majirani na hata marafiki na wafanyakazi ambao mmekuwa mkitembea pamoja na Daniel. Ninataka kuwasihi wale ambao mnatembea, ninataka mkatulie katika jina la Yesu. Wakati neno hili linakuja ni msaada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Salamia mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Nataka utumie lugha yako. Kama wewe ni Mkanda, salamia katika lugha yako. Kama ni Mkikuyu, salamia katika lugha yako. Kama ni Mluya, twanga salamu za Waluya. Mwambie Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye meza ya Bwana, maana umbali Mungu ametufikisha haijakuwa rahisi. Praise God. Watu wengi walifikiria wakati Mama Reba atapata ripoti ya kwamba kijana amelala, hata yeye ataenda. Lakini niko hapa kushuhudia ukuu wa Mungu na nishuhudie wema wake ya kwamba Mungu ana sababu na kila jambo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka niseme ya kwamba nilitumwa na vijana wa Mama Reba. Niliamshwa saa 11, wakaniongelesha kwa njia ambayo Mungu aliwapa. Nikakubali kutumwa ya kwamba nitaenda. Nilifika kwa mji wa Mama Reba kabla hajaamuka. Tuliweza kumwamusha, tukampombeleza akakunywa chai na kuleta ujumbe. Ilikuwa neema ya Mungu. Mungu alitusaidia na kutupa kibali. Nikaambia mama, tafadhali nataka uharakishe kunywa chai, maana kuna wageni wa kanisa wanakuja kukuombea. Mama alipoesha chai kwa haraka amefurahia kwa sababu wageni wanakuja katika boma. Sema amen. Kupeana ujumbe ilikuwa neema ya Mungu. Nikamwambia mama, kama utalisikia ya kwamba mmoja wako wa jamii yako ametwaliwa, utajisikiaje? Akakubali ya kwamba nitasema asante, maana ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na hapo nilitoboa siri na tukaanza kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru mama kwa sababu ni mtu alijua neno, na nimshukuru kwa sababu ni mtu ako na msimamo. Na ndio sababu ninaleta ujumbe mchana wa leo ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ukweli katika boma hili tumemtafuta Mungu, maana kama hatungemtafuta Mungu tungepoteza wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulitafuta Mungu naye akapatikana. Tulitafuta Mungu naye akapoesha dhoruba. Tulitafuta Mungu naye akanyamazisha bahari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumtafute Mungu katika magumu tunayopitia, tumtafute Mungu katika dhiki tunayopitia, tumtafute Mungu. Na neno linasema yeye anafanya nini? Anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, unapata habari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumemtafuta Kaa chini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumemtafuta Mama Reba, amekuwa mchangamfu. Hata wakati unapokuja kumwambia pole, yeye ndiye anayekutia moyo. Maana Yesu alipatikana siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Biblia imesema katika kumtafuta Mungu ya kwamba mtu mbaya na aache njia zake na amrejee Mungu, naye Mungu atamsamehe kabisa. Wala huru kusamehe kabisa. Watu wamekuwa na mshangao katika kifo ya Daniel. Watu wamelia ya kwamba Daniel angelimaliza miaka 70. Ninataka nikwambie kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu. Sisi tunaweza kata maneno mengi ya kwamba Mama Reba ni mdhaifu, kumbe kifo cha Daniel kitasababisha mama kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mawazo ya Mungu yanapotukia, jamani wapendwa, ile hali tuliona ya kwamba ni dhaifu, Mungu atatia nguvu. Watoto wa marehemu watasoma, watafikia nyota zao. Wajane watakaa katika huu mji na kujenga boma hili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Wewe unaweza waza ya kwamba nyumba ya Daniel imedhoofika, nyumba ya Daniel imeisha, lakini ni wakati Mungu atainua tena. Bwana asifiwe. Ni wakati Mungu atawasimamisha tena. Ni wakati Mungu atawapa wajane moyo wa kustahimili. Ni wakati Mungu atatenda jambo jipya katika boma hilo. Ni wakati Mungu atawapa neema ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mawazo yetu si mawazo ya mwanadamu. Praise God. Angalia jirani, angalia mwenzako. Pika smile, mwambie Yesu anakupenda. Yaani mwenya bolera kuoshuri Nyasaye wako yanza. Ninataka nishukuru kwa sababu kuna Wakanda mahali hapa na ninaamini wanapokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jamii ya Reba imebarikiwa. Imeleta watu tabaka mbalimbali na wanasikiliza ujumbe huu, na kuna kitu Mungu atatenda kupitia katika ujumbe huu, na ujumbe huu utakuwa kumbusho katika maisha yao ya kwamba wakati tulienda Kenya tuliweza kubarikiwa. Sema amen. Kuna mtu hapa roho yake itapona. Umepitia katika mateso. Ninataka nikwambie kwamba mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu. Mwanadamu atapanga kukufilisisha, mwanadamu atapanga kukukata, mwanadamu atapanga kukumaliza, lakini mipango ya Mungu ni kwamba ukaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu ni kwamba ukaweze kuishi, na ndiyo sababu Zaburi anatuambia ya kwamba mkono wa Bwana ni wa ajabu na unatenda makubwa. Huo mkono umetenda makubwa katika matanga haya. Bwana Yesu asifiwe. Haijakuwa rahisi tukaweze kukaa jinsi tulivyo. Nataka niseme asante sana heko kwa watoto wa Reba. Wamesimama katika mji huu, wanastahili kuombewa ili Mungu akaweze kuwaweka katika viwango. Mirembe bosi. Bwana Yesu asifiwe. Kipotisi utaenda nami na uwe chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ni mkono wa ajabu, umetenda makubwa katika boma hili. Wakati watu walifikiria kwamba watoto watashindwa, Mungu amejidhihirisha, ametenda. Sema amen. Lakini kuna tumaini katika maandiko. Biblia imesema ya kwamba watoto wa marehemu na kizazi chake na familia ya Reba. Wacha tusimame katika andiko na tuseme watoto waliosalia hawatakufa, wataishi kuyasimulia makubwa. Praise God. Watoto waliosalia katika mji huu, andiko linasema ya kwamba hawatakufa, wataishi kusimulia makubwa. Bwana asifiwe. Pengine uko mahali hapa ni mgonjwa, umekosa tumaini, uko na pressure, kila wakati unatembea na madawa kwenye vikapu.
Sikiliza, weka bidi ya Kiluya, sikiliza vizuri sana. Kuna matumaini ya mti kukatwa na kuchipuka tena. Wengi tunaweza ona ya kwamba Daniel amekufa, lakini katikati ya watoto wake kuna mti unachipuka tena. Mtoto ataenenda na matendo kama ya baba yake, atafanya yale baba yake aliyafanya, atatembea kama baba yake, atakamilisha hatima ya baba yake. Boma hili litainuka tena. Sema amen. Uleyo bwa Nyasaye ube kubandu bebe aye Nyasaye wabo Yesu yabalanga bupe omwami owanje owanje mwami Nyasaye wanje.
Orande khakha.
Kubira Nyasaye tukubi.
Sales. Hallelujah. Ilitala lilibwa.
Elibwa ihomela bebere yalombelwa tengolo tekera tingerema mwami muonyi wanje manya ube wanje mwami Nyasaye wanje orane.
Emwami.
Kubira Nyasaye tukubi.
Sale.
Nyasaye na Emmanueli abe litembeli okombe wa Nyasaye ungere nganangao emwami mwami muoni wanje manya ube wanje mwami Nyasaye wanje orane.
Bosi batari balungi shibali njia yosa abutswa balangoswa mushitabu shelibamo emwami muoni wanje manya uwe wanje mwami Nyasaye wanje orande.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi makubwa. Yesu amekuwa mwaminifu kusababisha wewe kuingia hapa. Wakati tunapotazama Danieli, hata ndugu zake waliompenda, hata wake wake wazuri warembo waliompenda, wakati watasema ya kwamba sasa Danieli anaingia kaburini, kitu ambacho watafanya, heshima yao ya mwisho, watachukua mchanga watupe kwa nani? Kwa Danieli. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akiwa pamoja nawe, kama umeokoka na unaenda mule kaburini, yeye anasimama na wewe, hata kuacha. Hata imakombe ataenda na wewe mule kaburini, atakaa na wewe, maana yeye ni mtetezi wa walio haki. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba ratiba bado inaendelea. Ninataka nichukue nafasi hii. Nataka niombe pamoja na wake wa marehemu. Ninataka niombe pamoja na jamii ya marehemu. Ninataka niombe pamoja na watoto wa marehemu, nikiwatia tumaini ya kwamba mti ukikatwa unachipuka tena. Hata kwa harufu ya maji mti utatokelezea. Hata kwa harufu ya umande mti utamea tena. Jamii, nataka tusimame. Nataka tusimame tusonge mbele. Nataka jamii tusimame tusonge mbele.
Asante Bwana.
Ndugu wa marehemu, dada za marehemu, watoto wa marehemu, mti ukikatwa unachipuka tena.
Asante Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana tunakuhitaji. Asante Bwana.
Danieli atainuka na atafanya makubwa katika boma hili. Watoto wa Danieli watakamilisha nyota ya Danieli. Kwa hivyo tujipe tumaini ya kwamba Yesu anaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ibada hii ikafanyika jinsi ilivyo.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante kwa sababu ya wapendwa hawa.
Asante Bwana.
Mtakatifu, sifa zote ni kwako wewe Bwana. Una sababu ya kuyatenda uliyoyatenda. Tunaamini Baba, katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu, ketie katika kiti chako cha enzi. Bwana, wakati walao ulipanga ya kwamba ujumbe huu ambao umepita ukaweze kupita. Na Baba yangu ninasema ni asante hata kwa sababu ya jamii hii. Jehova, imepata piko ambalo Bwana unastahili kuwatetea. Wamesimama katika ushuhuda na kusema ya kwamba hata wamechokesha wanadamu kwa ajili ya kusimama. Na ni wakati Baba unashuka tunakuita. Maana maandiko yamesema tunapokuita wewe ni Mungu unayepatikana. Kwa hivyo mchana wa leo tunakuita ya kwamba ukapatikane katika mji huu Jehova, ukapatikane katika familia hii Baba, ukapatikane. Na hata neno lako limetutia moyo likisema ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda makubwa. Mkono wako ni mkono ulio wa ajabu, umetenda makubwa katika maisha yetu, na hata unasema ya kwamba hatutakufa, tutaishi kuyasimulia makubwa. Baba, jamii ndio hii naleta mikononi mwako. Ninawatangazia kuishi, ninawatangazia miaka mingi, ninawatangazia ushindi, ninawatangazia amani, ninawatangazia ufanisi. Hata watoto wa marehemu na waleta mikononi mwako, ya kwamba hakuna mauti watakayokutana nayo. Baba, wataishi kwa kuzeeka, wataishi kuyasimulia makubwa, wataishi kwa kukutolea ushuhuda ya kwamba Kristo umekamilisha maisha yao. Asante kwa mama mzazi, asante kwa dada walioshughulika, asante kwa wajane. Jehova, tunaomba neema ikawatoshe, ukaweze kuwapa mwelekeo, ukawape roho ya kustahimili na shetani wa kujihami na maneno tofauti tofauti, maneno yasiyotoka kwenye kinywa chako. Neno linasema yale ambayo haujapanda, Baba, unatupa ruhusa ya kung'oa. Kristo, tunataka kung'oa pepo la mauti ambalo limetawala katika boma hili, pepo la vifo ambalo limetawala, mauti ya mapema Bwana tunapinga, tunang'oa maroho hizo zote katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaachilia neema ya ushindi Baba, tunaachilia neema ya kuishi Baba, tunaachilia neema ya ufanisi. Watoto hawa wakaweze kusoma, wakafanikiwe katika njia zao, wajane hawa wakaweze kuishi kwa ajili ya kuhifadhi boma hili. Bwana, utawabariki, nyumba zao utakaze, maisha yao utakase, huduma zao utakaze, uwatende makubwa, maana wewe ni Mungu. Mama Reba tunamtangazia afya, au mtie nguvu katika miguu yake, akaweze kutembea kama wanadamu wengine, maana magonjwa sio sehemu yetu. Baba, tunang'oa magonjwa katika mwili ya mama huyu, tunasambaratisha, tunaikataa katika jina la Yesu. Waliokutendea kazi hawatateseka, watu ukamuinue na ukamtakaze, na ni kwa utukufu wa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi tafadhali. Mubarikiwe na Jehova.
You know, I read somewhere that if you accept life, then you must accept death.
Oh, mm, mm. Fly, my friend, fly, my friend. Goodbye, my friend. Fly, my friend, fly, my friend. Goodbye, my friend. Oh, fly, my friend. Oh, goodbye, my friend. Oh, fly, my friend. Oh, goodbye, my friend.
I Least get in touch, niambie kuhusu afterlife. I'm growing weak, nilijichocha ati I'll survive. Trying calling your number kila morning like I used to. How comes you don't call back like you used to? Guilty na ni mada, na sio ati madharau. Inaweza pita few days naenda ni kama na kusahau. Don't judge me, but who am I to judge or choose? You feel God my time, wewe uconfuse. We just lost Raz, Papa D na Sniper. And before you pass, I took what tight ka kitambo. Ntalia kejani, but public ni ka Rambo. You're the brother I never had and the sister I wish.
Fly, my friend, fly, my friend. Goodbye, my friend. Fly, my friend, fly, my friend. Goodbye, my friend. Oh, fly, my friend. Oh, goodbye, my friend. Oh, fly, my friend. Oh, goodbye.
Siku zangu zimekomaa, kaburi i tayari kunichukua.
Ee Mungu, ona ndugu yetu amelazwa mahali pake, ako tayari kuingia kaburini mwake. Mwenyezi Mungu utatupa nguvu wakati huu, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
I mean return if possible. Nimekumbushwa juzi tu na Charlie ya sis. I'll see you again kama Charlie na Wiz. So na force pombe leo down my throat. I mean down by force ngwara nikitoka batu. Your memories live forever weak when I talk about you. Broken inside into pieces. Damn you, Kifo. You're the brother I never had and the seas I wished for.
Fly, my friend, fly, my friend.
Help me find my friend.
Goodbye, my friend.
Goodbye, my friend.
Fly, my friend, fly, my friend. Goodbye, my friend.
Oh,
Oh, fly, my friend.
yeah, yeah. Fly, my friend,
Oh, goodbye, my friend.
goodbye. Yeah, tutaonana tena.
Oh, fly, my friend.
Ooh, yeah. Hey, fly, fly.
Oh, goodbye, my friend.
Goodbye.
The pain is
Mavumbini utarudi.
but these too shall pass.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ndugu Daniel alitoka kwa mavumbi, ambaye kwa hiyo mavumbi amarudi tena siku ya leo, na ni machache kwa jina la Yesu naomba nikiamini.